What a gwan everybody, nikukaribisha tu kwenye Let's Gospel Today. Tunazo habari njema pia kwa ajili yako mtazamaji wa Let's Gospel. Always tunafanya kile ambacho mtaa ama jamii inahitaji, and here we go. Leo tuko na kitu kikubwa sana ambacho kimsingi limekuwa ni swali kubwa sana kwa watu ambao wanamwamini Kristo, lakini pia na watu ambao hawamwamini Kristo, kuhusiana na swali ambalo linasema ni inakuwa kuwaje msanii wa nyimbo za Injili kushirikiana na msanii wa nyimbo za secular, namaanisha mtu anayefanya bongo flava ya secular kushirikiana na mtu anayefanya bongo flava ya gospel. Nikurudishe nyuma mwaka 2020 Agosti 13, katika siku ya birthday ya Bwana Fid Q, msanii wa hip hop anayefanya secular hapa nchini Tanzania, alimshirikisha Minister Paul Clement kwenye wimbo unaitwa Tajiri Yangu. Ilitoka Agosti 13 mwaka 2020. Lakini pia ikuishia hapo, Disemba 9, 2022 tulimuona Barnaba Boy ama Barnaba Classic akimshirikisha Joel Lwaga kwenye wimbo unaitwa Sayuni. Na isiishie hapo, ikaja ile trend kubwa ambayo ilituchukua sana na ikatuletea stories zingine za upande wa pili za Christina Shusho, ukizingatia hizi stories zilikuwa trended mwaka 2022, ila zimerejea kuwa trend kwa mwaka huu hapa 2024 kuhusiana na yeye kuachana na mume wake. Sasa story ilianzia hapa wakati ambapo aliandaa tamasha la mtoko wa Pasaka na akamshirikisha msanii Diamond Platnumz. Of course tunajua media kubwa ambayo ilikuwa ina run ili tukio ilikuwa ni Wasafi TV ama Wasafi Media kwa ujumla. So hii kujumuika naye ikatengeneza story kuhusiana na inakuwa kuwaje mnashirikisha watu wa secular kwenye jambo la kimungu kama hili, aliko very serious. Tunajua hilo ni kampuni na vitu kama hizo, ingewezekana tu kampuni kuwajibika au ama huyo founder wa hilo kampuni ama huyo msanii hakukuwa na haja, kwa sababu kuna watu ambao wanahusika na gospel department kwenye hiyo media yake. So hii yenyewe pia ikazua mzozo sana na kumuona Diamond Platnumz anasoma Bible, lakini pia hiyo ilikuwa deal sana mara baada ya Christina Shusho kumuita Diamond Platnumz ni mchungaji na vitu kama hizo, watu wakawa wanaongea mambo mengi sana. Lakini siishie hapo. Tarehe 25 Februari majira ya saa 5 hivi na dakika 38 tuliona post ya mwimbaji wa nyimbo za secular vile vile anayefanya hip hop na maanisha AY ama Ambwene Yesaya, alikuwa ameposti post ambayo inamuonyesha yeye pamoja na Ambwene Mwasongwe, wakina Ambwene hawa all the way from Mbeya, na wote hawa ni malegendari wa muziki tofauti tofauti wa Bongo Flava, huyu akifanya gospel Bongo Flava, huyu akifanya Bongo Flava ya secular. So yakawa maneno mengi sana kwa sababu watu walisema, wengine walipendekeza kwamba mkwaju uachiwe na vitu kama hivyo, wengine wakasema ole wake Ambwene Mwasongwe akifanya collab na AY, aisee tutamuelewa vibaya na atakuwa amepoteza watu wengi ambao kimsingi walikuwa wanafuatilia muziki wake na kubarikiwa naye na wanamuamini kama ni mtu mwenye misimamo na anajua nini anachokifanya. So what's going on? Leo tunaye Pastor Sam Gripper anazungumzia hii kitu kwa undani sana. What's up? What's poppin'? What's going on? Huyu hapa Pastor Sam Gripper. Mimi naitwa Isaac Meryz hii ni Let's Gospel. Don't forget to subscribe on our YouTube channel for more infotainment all the way from gospel side. Man, good things starting and bad things stopping.
Recently pamekuwa na trend ya wanamuziki wa secular kuimba zile wanazoziita nyimbo za gospel, na nikawa namsikia mmoja juzi akawa anasema kwamba huwa wanafanya hivyo ili kuteka soko au mashabiki wa upande mwingine au upande wa pili ambao naamini ni sisi tuliookoka. Sasa tunape taarifa na nizungumze tu ili iweze kueleweka kwamba wanachokiimba hakiwi gospel kwa sababu humu ndani wamemtaja Mungu au wamemtaja Yesu. Hakiwi gospel kwa namna hiyo. As a matter of fact, nguvu ya injili ipo katika maeneo yote mawili, kwa mjumbe na ujumbe. Nguvu ya ujumbe unaoimbwa au unaozungumzwa inapaswa kuwa reflected katika maisha ya mjumbe. Kama mjumbe anaimba ujumbe ambao hawezi akaureflect kwa maisha yake na ni ujumbe ambao hauonyeshi kwa maisha yake, ana submit chini ya Mungu kupitia Kristo kwa kiasi gani? That is not a gospel. Hata awe anamtaja Yesu humo ndani, hata awe anamtaja Mungu humo ndani, hiyo sio injili. Injili ni vitu viwili, ujumbe na mjumbe. Mjumbe ni muhimu kwa sababu ana reflect nguvu ya kile ambacho anakizungumza.